Pengine hii inaweza isiwe habari au taarifa rafiki sana kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa muziki ambao wanaofanya mwanetu Conboi Cannabino. Mwanetu ameshare message fulani hivi kupitia mtandao wa Instagram inayoelezea mwenendo mzima wa afya yake. Design fulani hivi kama Conboi hayupo sawa na anasumbuliwa na maradhi kutokana na hichi ambacho amekiandika hapa kupitia mtandao wa Instagram. Kuna message ambayo inasomeka kwamba "Pray for me, naumwa sana natapika damu, niko hospital naendelea na matibabu, inshallah I'm bounce back." Then ikaweka pale emoji ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia akaweka emoji ya 100%, then ikaandika pale Conboi Cannabino kwamba ndio ambaye ametuma message hii. Hii ni kupitia mtandao wake wa Instagram. Mwanetu Conboi design fulani hivi anasumbuliwa na maradhi, anatapika damu, pengine inaweza ikawa ni maradhi ya tumbo au chochote kile tu ambacho hakiko sawa katika mwili wake, ndio maana imepelekea maradhi haya kumsumbua, na sasa yupo hospitali anaendelea na matibabu according to this message ambayo imekuwa shared pale kwenye official page yake ya Instagram. Ukija kwenye upande wa comments, design fulani hivi kama watu wengi sana wamefikiwa na taarifa hii, na waona pia wasanii wa muziki, watangazaji, madirector pia wa muziki wamekuja hapa pia kumtakia tu heri, lakini pia kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba augue pole na aweze kurejea katika afya yake ya kawaida. Naiona comment pia ya Young Lunya, yeye ameweka emoji fulani za shukrani kuashiria kwamba anamwombea ndugu yake ambaye pia walikuwa wanaunda kundi la OMG, Cannabino, Young Lunya pamoja na Salmin Swags. Lakini this time around tunaona kwamba kila mmoja anafanya kazi as a solo artist, lakini kwenye maradhi kama haya, katika taarifa kama hizi, tuko pamoja kama hivi, na Young Lunya pia ameonyesha kwamba yuko pamoja na mwenzake na amekuja kumwombea heri hapo kwa kucomment emoji fulani hivi za kuomba dua, lakini pia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukija kwa upande wa Frida Amani, mtangazaji huyo hapa, yeye ameandika "Mungu wetu atakusaidia akupe afya", then kaweka emoji ya love, afu akaandika "Get well soon." Yeah, lakini pia director Kenny yeye amekuja ameweka emoji za shukrani. Naiona pia comment ya B Dozen B Tonga la Twiz, yeye ameandika "Pole sana Cannabino, wishing you a speedy recovery." P Mawenge ameandika "Get well fam, get well fam, sali sana." Ndicho alichomuhusia msanii mwenzie wa rap. John Makin, John Jackson presenter huyo hapo pia amekuja ameandika "Get well soon homie", akiwa pia anamtakia tu Cannabino aweze kuugua pole na aweze kupona haraka iwezekanavyo. Mwingine ni Mami Baby, yeye amekuja ameandika "Get speed recovery Cannabino." Manengo ameandika "Get well soon Bino." Bando MC amekuja ameandika "Pole sana bro." Mansuli Sinza Star yeye ameandika "Allah akuafu mapema inshallah." Huyu ni Mansuli Sinza Star. Lakini pia naiona hapa comment ya Godwin Johnson Matiko all the way from German Berlin huko. Mwanetu hapa yameandika "Get well soon", then ikaweka emoji pale ya ushindi akiwa anaashiria kwamba yeye anamkubali sana Cannabino, lakini pia anapenda kile ambacho anakifanya na anaamini kupitia meseji yake hii basi Bino anaenda kuwa fresh kama ilivyokuwa hapo awali. Wa Kiafrika yeye kutoka kule Tunduma ameandika "Pole sana Rasta." Hichi ndicho ambacho amekuja kucomment hapa. Comments ni nyingi kweli kufuatia hichi ambacho ameshare na sisi Cannabino Conboi. Mwanetu yupo hospitali mpaka this time around anaendelea na matibabu kuhusiana na maradhi ambayo yanamsumbua, anatapika damu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ameshare na sisi. Mimi mwenyewe Mausha Prasa namwambia mwanetu Mwenyezi Mungu amsaidie kwa sababu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma yupo pamoja na yeye, basi atapona na atarejea katika afya yake kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Hii ni kutoka kwa Conboi. Comment yako ni nini pia kuhusiana na maradhi ambayo yanamsumbua Cannabino Conboi? Tuandikie hapo kwenye comments. Itapendeza sana. Mimi naitwa Mosha Prasa, as I told you. Niko hapa VOT Media kusogezea updates kama hizi na nyingine nyingi kadha wa kadhalika. Make sure umesubscribe kwa ajili ya kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi zinapokuwa tayari. Bye bye.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, T-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.